FM Radio.
Tayari zimeondoka dakika 32. Karibu tuangalie dondoo za afya kwa siku hii hapa ya leo, ikiwa leo ni Alhamisi tarehe ni 20 mwezi ni wa 7 mwaka wa 2017. Leo tuangalie basi madhara ya kutumia mirungi. Ina majina mengi, wengi wanaita gomba. Ni mmea ambao basi una majina mengi sana kulingana na eneo. Mfano kama nilivyokutajia gomba, miraa, mirungi na majina mengine mengi ambayo unayafahamu wewe. Lakini yote kwa yote ni ambayo tunaizungumzia ni miraa. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuwa zaidi ya masaa 14 na dakika 6 milioni, masaa 14 milioni, sijaweka vizuri labda, zaidi ya masaa milioni 14 yanapotezwa kila siku kwa ulaji wa mirungi huko nchini Yemen. Ulaji wa mirungi ulianzia Ethiopia ukaenea hadi nchi za Afrika Mashariki, Yemen, Zimbabwe, Zambia, Malawi na hata Afrika ya Kusini. Mirungi ilionekana kuwa ni moja ya madawa ya kulevya, hivyo ikatangazwa na Umoja wa Mataifa UN na kupigwa marufuku mwaka 1971 kwa sababu ya ufanano wa kemikali itwayo amphetamine. Yapo madhara mengi ya kiuchumi, kidini na kadhalika, lakini nikutajie tu madhara ya kiafya ya mirungi kama ilivyofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO. Mtumiaji wa mirungi yupo katika hatari ya kupata vidonda vya tumbo. Mtumiaji wa mirungi yupo katika hatari ya kupungukiwa msukumo wa kufanya tendo la ndoa, low sex drive, na pia kuwahi kumaliza haraka na kutoweza kudumu kwenye tendo hilo kwa muda mrefu. Lakini inasababisha ukosefu wa haja kubwa, constipation. Utumiaji wa muda mrefu husababisha ini kushindwa kufanya kazi, pia meno kubadili rangi, kuzofika, fizi kuuma na harufu mbaya mdomoni. Anayetumia mirungi anakosa usingizi. Anayetumia mirungi umpelekea kutawaliwa nayo, yani muda wote, yani anakuwa addiction, anakuwa akiwaza tu mirungi muda wote. Madhara ambayo bado kina mama walaji mirungi hawajagundua ni kwamba mtoto anayezaliwa na mama mlaji mirungi mara nyingi hukataa kunyonya titi la mama yake kwa sababu ladha ya maziwa inabadilika na kuwa inabadilika kwa ajili ya ule utumiaji wa mirungi na madawa ya kulevya, pesticides, ambao unatumiwa na wakulima wa mirungi kama inavyoelekeza utafiti uliofanyika na chuo kikuu cha Aden University. Utafiti mwingine kule Ethiopia unatueleza kwamba mtoto wa mama mwenye kula mirungi kwa wingi huwa hana uzito wa kawaida wakati wa kuzaliwa. Ukosefu wa hamu ya chakula kwa yule anayetumia mirungi, ukiwa anatumia mirungi hata chakula wewe hautakiwaza, maana ukishaanza kutafuna ndo umeanza, huwazi kulala, huwazi kula, na pia afya yako inakuwa sio nzuri. Dondoo za afya ndo hizi hapa, msikilizaji, wewe ambao unatumia mirungi mpaka sasa, hebu acha, kwani ina madhara makubwa sana kwenye mwili wako.
92.1 Manyara FM.